Taji. Tukiachana na taarifa hiyo, Rais William Ruto amewataka wote wanaopinga utendakazi wa serikali yake kuwasilisha maoni yao kwake ili waweze kutatua swala hilo. Haya yanajiri baada ya viongozi wa upinzani na baadhi ya wanasheria nchini kupinga hatua ya rais kufanya mazungumzo na Jaji Mkuu Martha Koome, na upinzani pia ikishtumu serikali kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Felix Wanjala anaangazia taarifa hiyo.
Rais William Ruto amewataka wote walio na malalamishi kuhusu serikali yake kuwasilisha mapendekezo yao ili waweze kuafikiana na kutatua shida zinazokumba wananchi badala ya kuwepo na malumbano.
And I even want to ask all leaders from all areas, including the civil society, including religious organizations, including leaders in the opposition, leaders in government, all of us must close ranks.
Rais anasema ni jukumu la viongozi wote kuungana ili kupigana na tatizo la ufisadi. Anasema janga hili limerudisha taifa la Kenya nyuma kimaendeleo. Ruto ametoa wito kwa viongozi wa upinzani nchini kutoa maoni yao ya jinsi ya kukabiliana na ufisadi.
And for our friends in the opposition, rather than create unnecessary controversy about where the meeting should have been, whether the meeting should have been, and all that, please, I want to implore you, bring your ideas. If you believe that corruption is a menace in Kenya, if you care about the Republic of Kenya.
Aidha, rais amelitaka bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kuzipa nguvu taasisi ya mahakama na ile ya kukabiliana na ufisadi ili kufanikisha mpango wa kumaliza janga la ufisadi.
Legislative, administrative, policy positions that can work in tandem to empower our criminal justice system, to empower the judiciary so that we can deal with the challenge of corruption.
Akirejelea ujenzi wa nyumba za bei nafuu, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ameitaka serikali ya Rais William Ruto kuwapa wasio na makao makao bora kabla ya kuendelea na mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Viongozi hao wamezungumza wakiwa katika eneo la Garseni kwenye kaunti ya Tana River. Matamshi ya Sifuna yaliungwa mkono na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo.
Kwa kweli nimesikitishwa sana na hali ambapo watu wetu wanaishi nayo hapa Garseni. Na ndugu yangu mmoja akaniambia nikifika Nairobi nimwambie William Ruto, badala ya kuzunguka kutuambia mambo ya affordable housing, anza kwanza ujengee hawa ndugu zetu makao hapa, wanaishi katika hali mbaya sana.
Ndio mambo ya jua, watu wa jua kali.
Raila anaendelea na shughuli ya usajili wa wanachama wa chama cha ODM eneo hilo la Tana River kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.
Na mbunge wa Tongaren John Chikati amesema atashirikiana na serikali ya kitaifa.